Okay, kwa majina naitwa Robinson, naitwa Mwalimu Robinson. Full names naitwa Nkiga Robinson, but I use Mwalimu Robinson. Kumbuka kusubscribe. Leo nakuja kukueleza au kukwambia kama YouTube beginners njia rahisi za kuweza kufanya watu wakufuatilie sana katika YouTube channel au mitandao yako ya kijamii. Usiende kwenye mitandao ya kijamii unakipu katika kutukana nini. Kumbuka watu wengine kwenye mitandao ya kijamii wanatengeneza hela. Umeona? Nazungumzia YouTube, especially kwenye YouTube kwa sababu ndo career yangu. Kwa leo nakuja kukuambia kwamba kuna njia rahisi sana ambazo unaweza kutumia ili watu waweze kufuatilia sana. Kwa mfano, njia ya kwanza ni compelling title. Hii compelling title iko hivi: unapo post video yako kwenye YouTube channel unaweka ile heading katika maneno ya kuvutia, ndio maana ya compelling title. Yaani itamforce mtu kwenda kuview ile video yako. Umeona? Itamvutia. Lakini njia nyingine rahisi ni kupost kila siku. Inatakiwa una post kila siku, no matter how it is, inatakiwa uwe na consistency. Umeona? Kwa mnapokuwa una post kila siku, watu wanazidi kufuatilia, wanajua uko active, wanajua uko serious. Umeona? Hiyo ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu ni kuhakikisha kwamba unatumia thumbnail. Thumbnail ni ile picha ya juu kwenye video yako, lakini iwe inaakisi kitu kilichomo ndani. Umeona? Yaani unapokuwa unaposti video yako, ukimaliza kuposti weka thumbnail ya kuvutia. Yaani ile picha ya juu iwe ya kuvutia kwenye video yako. Mtu akiangalia atavutiwa, ataview. Issue ni viewers. Umeona? Lakini kitu cha nne ni ahadi ambazo ni za ukweli. Kama ulikuwa active, maybe unaumwa, sisi ni binadamu, unaweza ukaumwa. Hizi ni kazi kama kazi zingine, ikawa huna uwezo wa kuweza kutengeneza video, lakini ni vizuri sana kuweza kuwapa taarifa watu ambao wanakufuatilia, wale audience, kwamba maybe 1 2 3 mimi kinachonisibu ni hiki. Lakini pia kitu kingine, wale audience wako ni vizuri ukawa unapokuwa unawaahidi kitu kiwe kinatimia katika muda mwafaka. Ni vizuri sana kwa sababu mwingine atajua upo, lakini there is something uwe unawapa katika muda mwafaka. Lakini kitu kingine cha tano ni kuhusu faida. Yaani mtu atazidi kufuatilia kutokana na faida ambazo zinatokana kwenye YouTube channel yako. Yaani YouTube channel yako ina faida gani? Yaani ina interest gani? Ina profit gani katika maisha yule mtu anayekufuatilia? Anaburudika au anaelimika au anajifunza kitu? Hicho ndo kitu kingine ambacho kitamfanya wewe mtu azidi kufuatilia. Lakini kitu kingine ni uzuri na ubora wa video zako na mpangilio mzima wa matukio. Umemwahidi mtu kitu hivi, itakuwa hivi. That's do it as how it is, man. Ni ile editing, ule mtiririko wa matukio yako, watu watapenda kufuatilia. Lakini kitu kingine ni offers ambazo wanatoa watu. Kuna watu ambao wanatengeneza video zingine, wale audience wao wanatoa offers. Umeona? The sum of creativity inayofanyika pale, unakuwa na bonus watu wanatoa, watu wanaenda kuangalia jinsi mtu ana yule YouTuber anavyosaidia watu hivyo, yani wanapenda the life of someone living. Ko unaweza kuangalia kwamba unaweza ukastay katika niche gani, lakini ni vizuri kufuata haya: thumbnail, compelling title, faida ambazo zina build ile audience kutoka kwenye YouTube channel yako, lakini ahadi za kueleweka. That is, hiyo ni vitu vya muhimu sana, ukivizingatia uta grow up.
Nimalizia kusema kwamba penda kinachopendeka, usije ukaumiza moyo wako. Kuna mambo mengi ya kufanya duniani despite of love. I'm not believing in love, but if you love someone, just do it. Thanks. Keep on subscribing. Asante sana.